This is BMTV online channel.
Nakaribisha maswali kwa ajili ya mgombea urais wa Zanzibar. Tutatoa nafasi kwa maswali matatu. Kuna mkono pale katikati, ule mkono wa pili, alafu hapa, alafu Rohi katikati nyuma. Karibu kwa swali.
Asante. Kwa majina naitwa Jamali Suleiman Milanzi. Mimi ni katibu jimbo la Arusha mjini. Swali kwa mgombea Maalim Seif, wewe ni mwenyekiti wa chama, na unapokuwa mwenyekiti wa chama sio upande mmoja tu wa muungano, ni wa nchi nzima, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, katika kutekeleza majukumu yako, na sisi watu wa bara tuna shauku ya kukuona katika majimbo yetu au mikoa yetu, umejipanga vipi kututembelea katika mikoa yetu? Asante.
Mwenyekiti, namshukuru ndugu Milanzi kwa swali lake zuri. Mimi nawahakikishieni kabisa, nikiwa rais wa Zanzibar nitakuwa ni rais wa Zanzibari, sitosahau wajibu wangu kama ni mwenyekiti wa chama chetu kwa Tanzania yote. Kwa hivyo katika kufanya shughuli zangu nitajipanga vizuri, nitajipanga kutekeleza shughuli za urais, lakini nitatenga muda wa kufanya shughuli za mwenyekiti kwa kujipanga kwenda sehemu mbalimbali za Tanzania, kukutana na wanachama wenzangu, kukutana na wananchi wenzangu, ili niendelee kueneza sera za chama chetu. Asanteni sana.
Pili.
Act-Wazalendo. Naitwa Ali Ramadhani Mbelwa, ni mwenyekiti wa jimbo la Kawe. Swali kwa mgombea. Swali langu ni kwamba tumekuwa ni nchi ya muungano muda mrefu wa Zanzibar na Tanzania bara, lakini kumekuwa na matatizo ya kibiashara na haswa bidhaa tunazonunua Zanzibar kuleta Tanzania bara. Tumekuwa na vikwazo vingi bandarini tunapochukua TV ama deki, unaweza ukainunua Zanzibar gharama nafuu, lakini kuileta bara likawa ni changamoto. Je, unaweza ukalitazama vipi swala hilo kama ukiwa ni rais wa Zanzibar?
Ndugu mwenyekiti, namshukuru muuliza swala ndugu Mbelwa, swala zuri sana. Ni kweli kwamba nchi zetu ziliungana mwaka 1064 kama nchi mbili zilizoungana. Sasa tangu muungano huu uasisiwe, siku ya mwanzo ya muungano matatizo yalitokeza, wenyewe wakaita kero za muungano. Lakini matumaini yangu nikiwa ni rais wa Zanzibar, nitasimama kidete kabisa kuona hizi kero zote tunazimaliza mara moja, pamoja na za biashara kabisa, kwa sababu na Rais Membe tutaunda serikali mbili ambazo zina lengo moja, kwamba kwanza tuibadilishe katiba ya Tanzania ili muungano wetu uwe tofauti na muungano wa sasa, kwa maana kwamba tutaheshimiana, kwamba kila nchi itakuwa na haki sawa na mwenzake, na kila nchi itasikiliza wenzake kupata suluhu la kila jambo. Kwa hivyo hili, ndugu mjumbe, hata mimi nanikera. Haiwezekani kwamba katika dunia yote bidhaa ikishaingia bandari ya mwanzo inakwenda nchi zote tena bila ya ushuru. Hasa leo inakuwaje?
Kwamba bidhaa zinazoingia Zanzibar zikija Dar es Salaam au Tanga zitoshwe zitoke ushuru. Haiwezekani kabisa kabisa, kwa sababu bidhaa ambazo zinaingia Namanga zinakuja Zanzibar hazitoi tena ushuru. Ushuru utakuwa ni mmoja tu pale pale ambapo imeingizwa kutoka nje. Asante.
Swali la tatu, karibu.
Asante sana. Kwa majina najulikana Emmanuel Msa Bwire, ni katibu wa jimbo la Buchosa, chama cha ACT-Wazalendo. Ndugu mgombea, juzi juzi kuna kauli imetoka ambayo si kauli nzuri, ikidai mzee Maalim Seif ni mshindwa mzoefu, hawezi kuwapa wasiwasi. Na hili tunalitambua wazi ya kwamba toka mwaka 95 mzee Maalim wa Zanzibari wamekuwa na imani kubwa na wewe. Naamini hata mwaka huu atatenda. Ninaomba ututhibitishie sisi wajumbe wa mkutano mkuu na Wazanzibari kwa ujumla wanaofuatilia mkutano mkuu wa chama cha ACT-Wazalendo ya kwamba ni namna gani tutakavyoenda kuulinda ushindi wako baada ya uchaguzi hapa tarehe 28. Naamini ushindi upo. Sasa ni jinsi gani huo ushindi tutakavyoulinda kwa ujumla ili hizi lugha za kejeli zifikie mwisho wake. Asanteni.
Asante Buchosa hiyo. Ndugu mwenyekiti, naomba nimjibu mza swali kwamba aliyetoa kauli ile anajidanganya mwenyewe. Yeye anajua wazi kwa Maalim Seif hawajapatapo hata siku moja kumshinda, hata siku moja kabisa. Angesema Maalim Seif ni mzoefu wa kunyang'anywa, ingekuwa afadhali kidogo. Lakini kama Maalim Seif kwamba yeye kazoea kushindwa, hilo halipo. Na nasema vile vile, nikishinda sio mimi tu kwamba nitalinda ushindi. Ushindi ule ni wa ACT-Wazalendo sote. Kwa hivyo kila mwanachama wa ACT-Wazalendo, awe bara awe Zanzibar, awe tayari kulinda ushindi wetu. Tutashirikiana na sitafuni maneno. Nasema mara hii, mara hii basi inatosha.
Asante. Nafikiri hilo lilikuwa swali la mwisho kwa mgombea urais wa Zanzibar. Ndugu wajumbe, hatua inayofuata namkaribisha mwenyekiti.
This is BMTV online channel.